Naitwa Diki Zombi, Sifa Boxing.
Diki Zombi, umepanda leo ulingoni, umeibuka na ushindi. Pengine siri ya ushindi ni upi?
Siri ya ushindi ni mazoezi nilofanya na ndio maana nimeweza kufanya vizuri.
Mbona unaonekana kama uamini ushindi wako au ushindi wa Tigo Pesa?
Mimi ushindi wangu na uamini, sio Tigo Pesa. Nimefanya mazoezi vizuri, nimeshinda kwa hali na mpinzani ameona kwa kila kitu nilichomshinda.
Kwa hiyo una lipi sasa la kuambia mashabiki zako na wanafisi kule?
Mashabiki wangu naomba watu wanipe supporter. Hapa bado ndo kwanza tunaanza. Fanya mazoezi, tuweki nyingi na atakotokea mwingine yoyote, sisi tupo tayari kwa kila kitu.
Topa mawe kutoka uwanja wa Fisi.
Pengine ushindi huu umeupokeaje?
Kwa kweli kwa upande wetu sisi tumechukulia, tumepokea vizuri. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tumejiandaa na tulikuwa na talent ya ushindi. Si kwamba ndo tunaanza, yani kipaji chetu toka mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kivyovyote hapa sisi tulikuwa tunachukua. Ushindi ulikuwa ni wa kwetu tu.
Sasa matarajio yenu ni yapi baada ya ushindi huu?
Si matarajio yetu tuko tayari, matarajio yetu sisi binafsi, madamu tushamaliza hili, kwa wote walioko tayari sisi tuko tayari kuruka naye. Kwa sababu tupo kikazi na tofani yetu na ndio mchezo wetu. Hatuna mchezo mwingine zaidi ya ngumi, hakuna cha kutulipa zaidi ya ngumi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana. Tuko pamoja.
Naitwa Jafari Mashaka Mipango au jina lingine natumia AKA J Mipango. Siku ya leo kwangu mimi tuseme haikuwa ngumu sana wala haikuwa nyepesi. Kozi zoe, yani kwamba mechi nimeandaliwa muda mchache sana. Ndani ya wiki moja nimekuja kupata contract ya kazi kama hii hapa. Lakini nimefanya mazoezi ndani ya wiki moja hiyo, na kama ulivyoona kazi ilipoendea. Kwa hiyo tuseme ni mipango ya Mungu pia, kwa sababu kupigwa KO ndio tatizo. Kama tumekaa tukashinda kwa pointi sio mbaya, na sidai kama akitaka tena game tukirudia itapendeza pia, kwa sababu ni muda mdogo nimefanya mazoezi.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu cha kuambia wasikate tamaa, na mimi waendelee kujipa moyo, kwani next day nitakuja kufanya vizuri tena. Kama leo nimefikia hapa, nadhani game inayofuata sitoangusha, nategemea ushindi, maana nitahitaji nipate mechi mapema, nipate muda kujiandaa, maana game hii imekuja muda mdogo sana kujiandaa.
Shukrani sana.
Nashukuru pia, ila kesi yake bado ipo, na mhitaji tena siku nyingine Diki Zombi tufanye naye kazi vile vile.